Kuzalishwa ya pineapple
Hiyo ndio ya kwanza kabisa.
Hai.
ambao ukiona hapa ina nembo, inakuwa ina rangi kama nyekundu na njano fulani,
Mm.
Yeah.
lakini inakuwa ina herufi kubwa ya M kwa capital letter.
Okay.
Lakini pia hii bidhaa yetu kwenye kifuniko hapa juu inakuwa ina nembo tena ya M.
Yeah.
Hii pia kuboresha ubora wa bidhaa na watu kuto kuzifyatua ambazo zile sio
Okay.
Feki.
fake. Kwa hiyo ya kwetu sisi lazima iwe na nembo hapa juu.
Yeah.
Okay.
Hii hapa ina ladha ya nanasi, laini sana kooni, haina harufu mbaya, ukinywa harufu yake utasikia harufu ya nanasi,
Oh yeah. Ndio.
Eze zingatia, haina harufu eze.
haina haina mning'inio wa ziada.
Ndio.
Ukinywa ukiamka asubuhi unaendelea na mishemishe kama kawaida.
Poa poa. Okay.
Yeah.
Lakini pia tuna bidhaa yetu ya pili ambayo ni ya kofi.
Mm. Ah, hiyo kahawa sasa.
Hii ni kahawa ambayo hii hapa sifa yake kubwa, ladha yake kubwa ni ya kahawa, lakini pia sifa ya kahawa wengi tunaifahamu.
Mm.
Mwili ukichoka, kahawa kazi yake kuweka mwili uwe fresh.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye wanajua bwana, mimi nakesha usiku na shughuli za usiku,
Ai.
Yeah.
hii inakufaa.
Solo huyu. Sawa sawa.
Lakini pia tunayo ya Power Master.
Hiyo ya kwangu.
Ya Power Master hii ambayo wenyewe ukiangalia nembo yake kama kuna vibaba wawili walioshiba au useme binadamu wawili waliokuwa wako vizuri.
Yeah,
Yeah.
Lakini ukiangalia pia inaenda kukaa kama M.
wamejaa. Eh.
Vile vile hii sifa yake kubwa ni tunasema ni portable spirit ambayo imechanganywa na energy kabisa. Yaani ni spirit ambayo moja kwa moja mtumiaji hana shida kwanza kutafuta kichanganyio, changanya hiyo wala unachanganya imechanganya moja moja na energy.
Mm. Okay.
Yeah.
Vile vile tunasema ina rangi ya dhahabu.
Mhm.
Pia haina hangover, laini kooni na ubora wa hali ya juu sana.
Yeah.
Okay.
Bana we, noma. Chukua tumetoka kwa sababu sasa hivi nimekuja na
Slogan mpya.
Tuna slogan zipo nyingi, kuna mishemishe na vibe, lakini pia kuna vibe limekufikia.
mishemishe na vibe. Yeah.
Mm.
Wewe kaa kijiweni, je, vibe unalo?
Yeah.
Lakini pia tunasema pia ile ya muda ilikuwa sema ni vibe chap
Mm.
Vibe la chap.
ambayo ndio mama, slogan mama.
Yeah.
Okay. So sasa hizi washikaji zetu tunauliza tu kwamba vibe vipi limewafikia wakuu?
Yeah.
Alijawafikia bado, unawashtua washikaji zako kwamba oya, mkubwa PAN Master yuko mtaani kwangu ya.
Yeah, yupo hapa. Leo natamani leo sijui mshikaji wetu gani tumpe moja ambaye anaweza akapiga simu hapa chap chap tumpe hata au ni nini?
Mm.
Kwani mbona umeshtuka?
Ah. Ah, ni kwa nani sasa? So shida.
Yeah, tumpe, si ndio hivyo?
Tumpe vibe liwafikie.
Tumpe bwana, mfikie mwanetu yoyote hapa ambaye anaitaka sasa hapa. Yeye mwenyewe atachagua anataka ipi. Mimi natamani mbe ambaye atataja hizi kwa namna ambavyo amezitaja, kwa sababu ametaja ya kahawa, kataja ipi pineapple ni nini?
Okay. Mm. Pineapple ya nanasi.
Ah, nanasi. Alafu kuna hiyo Power Master.
Power Master. Ai.
So ukija ukizitaja hizo hivyo,
Kwa mtiririko mzuri.
naona kabisa wewe utajichukulia ya kwako.
Mm.
Na mwenyewe utazama sasa naitaka ipi. Namba yetu ni
Tukumbushe zile location kwa Njombe Town. Tumesema tunazipata vipi sisi ambao tunataka kuchukua kwa jumla sasa?
Kwa Njombe mjini hapa ukitaka kupata Pan Master kwa bei ya jumla, tukianzia Kibena sasa hivi.
yeah.
Kwa Kibena kuna store inaitwa Hamza.
Yeah.
Unapata ukija kwa mjini hapa unapata kwa Meriki stand ya zamani, lakini pia kwa Mama Meriki au Dani store ambayo ipo opposite na soko kuu. Lakini Mgendela kuna Casto store, kuna Steward store, Chaugingi tuna na Marindi store, Nzenge tuna Mkinga store. Ukienda stand ya zamani tuna Debora, Tekla na Pangani store, wote wanauza. Lakini ukienda Nundu utakutana na Msigwa.
Yeah.
Kwa sehemu za mjini ni kwa Njombe mjini ni hizo, lakini pia tunapatikana Njombe nzima ukimaanisha Ludewa na kata zake na vijiji, Makete pamoja na Lupembe. Kwa huko kote kuna tunawafikia, kuna wauzaji wapo. Kwa Makete kuna mzee wetu anaitwa Bongo Chafu, Ludewa
Yeah.
pia wapo, lakini Lupembe pia wapo.
Okay. Sawa, hiyo ni amegusa kila sehemu ambayo wewe unaweza ukapata huu mzigo wa Pan Master. Bana, hawa ndo wadhamini wakuu wa show yetu ya Kijanja, serikali kuu ya burudani.
Pan Master Power Master tuko nao hapa mishimishe na vibe kama da. Bana vipi? Sielewi kwenye line yetu huko kuna nini? Sasa mambo haya bana, kile chazi ina mkaka fulani, hizo ndo mbanga ambazo huaga wanazielewa.
Umeona masuala hayo?
Sijui kama tuko hewani kweli hapo.
Of course. Yeah.
Okay, tupigie simu namba.
0764 61 11 11 0764 61 11 11.
Yeah, unatupigia hapo. Hivi kuna huduma ya kupelekewa mtu mzigo labda moja kwa moja mpaka dukani kwake?
Hiyo huduma ipo.
Anafanya nini mtu ili iwe hivyo?
Jambo la kwanza, sisi tuna mawasiliano. Tuna namba zetu za simu kwa mjini hapa ni utaka kutupata ni 0763 53 45 54. Ukipiga hiyo namba tutatupa sehemu ambayo ulipo duka, tutakuletea mzigo bila gharama yoyote.
Yeah. Na tutaje tena hiyo namba.
Yaani ni 07 63 53 45 54.
Yaani hiyo ukipiga uhakika unaletewa mzigo mpaka dukani kwako.
Uhakika unaletewa mzigo.
Au kuna mwingine tu unaamua tu mzigo mitaani kae nao home. Yaani kama eze tunakuletea eze mpaka nyumbani kwako. Uchill nao tu home. Unakuwa tu moja unavuta.
Unaishi nayo.
Da moja leo unaamua leo ngoja nipige zangu hii ya kahawa. Kesho unaamua ngoja nipige zangu Power Master.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mbona kama hizi vibe nataka liishi hapa hapa tu kwa kweli, halina pali yoyote.
Acha mimi niishi nayo, acha mimi niishi nayo. Mimi sina uhakika lakini na huko miwage sina uhakika.
Na hii hivi
Waga mimi sina uhakika kabisa.
mambo ya kina mkaka fulani.
Sasa mambo sisi mambo yetu hapo. Mchana huu mambo ya kuoga sio mambo yetu kabisa. Bana, pita na comment.
Okay, anasema nawasikiza vyema sana by Nazareti Kanyika wa Iegea. Kwa sasa yuko zake Ludewa wa Njombe, hakuna noma. Anasema hivi aliyekuwa anaongea hapo huyo ndo DJ Solo? Hapana kwa kweli. Anaitwa Ima kutokea Pan Master, si ndio eh?
Solo anaweza kuongea kweli? Eti Solo ukitoa mikono yaani unaweza kweli kuongea? Bana, tumalize mwanangu. Lolote la kuambia wakazi wa nyanda za juu kusini ambao wanaaminia mzigo wetu wa Pan Master.
Jambo la msingi na la muhimu, vibe ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Na mimi tunasema vibe liwafikie, na sisi tunafanya jitihada zote kuleta kitu kilicho bora sokoni.
Yeah. Yeah.
Ili kupata vibe liwe vibe kweli kweli. Kwa cha msingi tu msisahau kwenda hizo sehemu tulizotajia na hizo namba za simu tulizopiga. Tuna deliver, tunaleta mzigo bila gharama yote, ni bure, tunatokea mzigo pale popote ulipo. Lakini
Hivi hakuna gharama zile za kwamba mtu yani badala ya kuuza bei elekezi labda 2000 anauza 2500.
hizo wapo baadhi, lakini ujue biashara ni mzunguko, biashara sio bei unayouza.
Yeah.
Kwa hiyo ukiuza 2500 maana unapunguza mzunguko wa biashara yako.
Yeah. Yeah.
Utauza, utapata faida lakini ni ndogo.
Yeah.
Kwa muda mrefu ukiuza 2200 utapata hela nyingi, utauza boksi nyingi kuliko ukipandisha bei. Kwa hiyo bei elekezi zifuatwe, na kwa kiwango cha ujazo wa hii pombe yetu, bidhaa yetu, ni bei ya harari ni 2000.
Yeah. Yeah.
Ukiuzia 2500 manake umepigwa.
2000 za Kitanzania. Hapo umepigwa. Okay, kuna kuwaga na zile mnafanyaga yale matukio nje huko sijui wapi wapi wapi, ratiba iko vipi?
Tunafanyaga, tunasema tunachagua sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu, tunaenda pale tunafanya promotion, tunauza kwa inategemea ni promotion gani, ila mara nyingi tunapunguza bei.
Yeah. Yeah.
Tunaweza tukasema tunauza kwa 1700 kwa pisi, au tunaweza tukasema tunakuuzia pisi tatu kwa 5000, lakini tunakupa na kitu fulani. Inaweza kuwa ni kichanganyio, kinywaji cha energy aina yoyote au kinywaji cha aina yoyote unapewa.
Yeah. Okay.
Lakini hiyo tunafanyaga Ijumaa jioni na Jumamosi jioni.
Okay.
Kama kwa wiki hii nadhani tutakuwa Mji Mwema.
Wanangu wa Mji Mwema inabidi wajiandae.
Tutakuwa Mji Mwema.
Kule itabidi twende kule. Toke live kutokea kule ambako watakuwa.
Itakuwa Ijumaa eh?
Ijumaa kuanzia mida saa 12.
Hadi jioni.
Tunaanza na weekend pale inapoanza sisi tunaikaribia.
Okay. Kumbe tuko sawa. Tutakuja kule.
Tumemaliza zetu masuala ya sayari na nini, tuko hapo.
Msayari tena. Anyway. Fresh, bala mimi nikushukuru sana. Ima, jamaa nani tena yule?
Huyo ni Ni mtu wa mauzo. Ni mtu wa mauzo. Nimekuja naye leo kidogo naye apate exposure fulani.
Ya, mtu wa mauzo. Ndugu yetu hata utusalimii.
Nasalamia. Ndio
Njoo tusalimie sasa. Tusalimie ndugu zetu bwana ambao wanakusikia hapo saa hii wakati tunasepa sepa hivi.
Aya.
Unaitwa nani vile na kitengo chako ambacho upo?
Kwa majina anaitwa Bwana Elisha Shombe.
Yeah. Yeah.
Mimi kitengo changu ni mauzo na upande wa soko langu ni kuanzia hapa Chaugingi kwenda mpaka Nundu.
Yeah.
Ndio sehemu ambazo nahudumia hizo.
Hizo ndo sehemu zako za kutamba.
Ndio sehemu zangu za kujigamba.
Okay. Sawa bwana, karibu sana ufalmeni.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa. Kikubwa tunawaambia tu vibe limewafikia. Popote ulipo tupo.
Yeah. Kwa hapa zinabaki ngapi za kwetu?
Ninyi tu mnajihudumia hapo.
Ah.
Kila mtu kwa ladha yako, maana tunakupa kulingana na ladha ambazo zipo hapo mezani. Kama ni mpenzi wa kofi basi kuna kofi hapo.
Yeah. Solo kazi kwako.
Kazi ni kwako tu.
Bwana kizazi sana.